Hello, karibu tena LusaElimu. Kwa mara nyingine tena tumekuletea video ya kukufundisha ama kukuelekeza ni jinsi gani ya kuangalia matokeo ya Necta kwa darasa la 4, la 7, kidato cha pili pamoja na kidato cha 4. Hivyo usisahau kusubscribe, kushare na comment kwa kwanza endapo tuta upload video mbalimbali zenye mafunzo kama haya. Hivyo hatua ya kwanza utakwenda katika uwanja wa Google. Utakapofika utaandika neno Necta. Baada ya hapo uta search. Baada ya kufunguka utagusa katika website ya kwanza ya Necta kama tunavyoona. Utakapofika hapa, ikiwa ni wakati ambao matokeo yametangazwa muda si mrefu, utashuka katika mahala hapa palipoandikwa news. Kwa hiyo utayakuta kwa chini hapo, utabonyeza kwa kugusa title yake na kuangalia matokeo. Lakini kwa kuwa video hii imeandaliwa kwa dhumuni la kuwafundisha wale ambao bado hawajajua kutumia page ya Necta kuangalia matokeo ya wanafunzi wao wa darasa la 4, la 7, kidato cha pili pamoja na kidato cha 4, basi watakwenda katika hivi vidoti vitatu. Baada hapo watachagua result. Baada ya kuchagua result, kama unataka kuangalia matokeo ya darasa la 4, utabonyeza hapo kulipoandikwa SFNA, maana yake ni Standard 4 National Assessment. Kwa hiyo hayo ndiyo matokeo ya darasa la 4. Lakini kama unataka kuangalia matokeo ya darasa la 7, basi utabonyeza hapo kulipoandikwa PSLE, maana yake ni kifupi cha Primary School Leaving Education. Na kwa wale ambao watataka kuangalia matokeo ya kidato cha pili, watakwenda hapo kulipoandikwa FTNA, maana yake ni Form 2 National Assessment. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo kwa wale ambao watataka kuangalia matokeo ya kidato cha 4, basi watakwenda kubonyeza hapo kulipoandikwa S, yani CSEE. Kwa hiyo mfano tunataka kuangalia matokeo ya darasa la 4, tutabonyeza hapo juu na utakutana na linki mbalimbali kama tunavyoona. Kwa hiyo utagusa mwaka husika. Mfano kama ni matokeo ya 2024, utagusa hapo neno result link kama tunavyoona. Baada ya kugusa result link, utafunguka mikoa na zoom ili uone vizuri. Kwa mikoa yetu ndo hii. Kwa hiyo wewe utachagua mkoa ambao unataka kuangalia matokeo ya mwanafunzi wako, utakuja wilaya zake, list ya majina itakuja kama tunavyoona. Lakini pia kama imekuwa ngumu kwa upande wako na kuangalia matokeo kwa hizi list, kuna njia rahisi. Mfano tuchukulie jina hiyo ni Kia Primary School, tunataka kuangalia Kia. Sasa kusoma moja moja hivi ikawa kwako ni changamoto, utabonyeza hizi doti tatu hapo, utakwenda hapa find in page, alafu utaandika hiyo jina la shule Kia. Baada ya hapo utaliona hapo hiyo jina la shule limekuwa highlighted kama tunavyoona hapa kwamba ile shule ambayo tumeisearch imekolezwa. Kwa hiyo unaweza ukaigusa na kuangalia matokeo yake kwa urahisi kama tulivyoona hapo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo naweza kutazama matokeo ya Necta kwa darasa la 4. Lakini hivyo hivyo kwa darasa la 7 utabonyeza hilo neno PSLE, itakuja linki za results, utabonyeza ile ambayo unataka kuangalia matokeo yake.
Tunavyoona. Kwa hiyo mfano tunataka kuangalia hii 2024, tutaibonyeza. Kwa hiyo kutakuwa kuna utofauti, hatua zitakuwa ni zile zile. Utachagua mkoa, wilaya, zitakuja shule kama tunavyoona. Kwa hiyo unaweza ukazoom, tunaona hapo kuna Muheza Primary School, basi utaigusa na kuona matokeo yake ya Muheza Primary School. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuangalia matokeo ya darasa la saba. Kwa hiyo utafuata hatua hizo hizo kwa form 2, form 4, na kama pia ni wakati wa matokeo ya unataka kuangalia labda matokeo ya form 6, basi utabonyeza hapo kulipoandikwa ACSEE, ndio utakwenda kupata matokeo ya kidato cha sita. Lakini pia jambo la muhimu ni kwamba utakaposikia tu kwamba matokeo yametangazwa kwa mara ya kwanza ama muda mfupi, basi utakapoingia kwa mara ya kwanza katika hii page kutoka Google, shuka chini hapa kwenye news, ndio utakuta hayo matokeo. Kwa baada ya muda ndio atayapandisha na utayapata hapa katika results. Lakini kama ametangazwa muda ambao ni dakika 10 ama lisaa lililopita, ukifika huku katika result hautayakuta. Kwa utayakuta wapi? Hapa katika news. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo ikiwa matokeo tu yametoka kutangazwa, wamesema tayari yako hewani, basi kimbilia katika sehemu hii ya news ili kuweza kuyapata matokeo baada ya kutangazwa. Niendelee kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, kushare na wengine waweze kujifunza. Pia unaweza uka comment ili kupata maoni yako na kuendelea kufanya maboresho mbalimbali.